Doto Magari, mtangazaji amekuuliza kutokana na wewe ni meneja na msanii. Hizi back to back ambazo wametoa ma brothers kwenye industry, unaonaje naye msanii wako akaingia kwenye hiyo battle?
Ngoja nikwambie, mimi labda nikwambie, wanamuziki wote ni wazuri tu. Labda niseme hivi, hakuna mwenye ngoma yake mbaya. Kama mtu kagaramia hela, huwezi kusema ngoma yake mbaya.
Mm.
Kama kakodisha watu, kaweka ukumbi, kafanya video, kwa hiyo ni nzuri ngoma yake. Kwa hiyo kila mtu ngoma yake ni nzuri. Tunatakiwa mashabiki.
Mm. Mm.
Sawa, wanasemaje?
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuwasikilize mashabiki.
Mm.
Sawa.
Eh bana, Doto kwenye hizi ngoma ambazo zimetoka bwana, kuna kitu ambacho kimeonekana cha tofauti kwenye video ya Diamond. Marioo ameonekana kwenye video ya Diamond, na tunajua bwana, ndugu yako Mwijaku anasema kwamba Diamond akikaa karibu na msanii anachukua nyota.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja. Hebu ngoja nikwambie, Diamond ni mwanamuziki mkubwa.
Mm. Mm.
Hawezi kumuita msanii yote akakataa wewe. Pale ndo kuna ugali wa mwisho kwa waimbaji wote. Haya, kimfano sasa akuite Diamond utakataa? Ah, wewe mwanahabari njoo ufanye kazi kwangu ni kwa ajili utakataa? Acheni bwana, msiwatie watu njaa.
Hivi haya madai.
Ngoja nikwambie, narudia tena, msije mkawatia watu njaa kwenye haya maisha.
Mm. Mm.
Diamond ni mwanamuziki mkubwa na ndo mfalme wa muziki. Na ndo vijana wote wametokea kwake.
Mm.
Kwa hiyo atapomwita kijana yote anakuja bila shuruti, haraka sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo msije mkawatia wasanii njaa jamani.
Mm.
Yule kalipo hela nyingi Marioo pale. Diamond hawezi kumwambia tu njoo mdogo wangu kaa hapa.
Mm.
Lazima mlipe hela nyingi.
Wanasema alikuwa anajificha ficha eti aonekane.
Mm.
Ajifiche nini bwana? Sasa mbona nyinyi mmemwona? Alojificha anaonekana.
Mm.
Marioo lazima aende kwa kaka yake na kachukua hela nyingi tu. Diamond ni mwanamuziki mkubwa. Hata nyinyi wana habari nza kwambeni Diamond leo mshinde kwangu mnisikilize ninachofanya.
Mm.
Lazima kupeni hela nzuri.
Mm.
Jamani.
Maswali ni hayo ya kwamba huwa anachukua nyota baada ya kazi.
Achukui mtu nyota jamani.
Mm.
Pale alikoitwa yeye ndo kazidi kuonekana mdogo wangu Marioo kama yupo na bingwa na mziki wake unaendelea. Hayo ni maneno ya mashabiki. Mimi mbona watu wanasema vibaya, lakini ndo wanazidi kunipeleka mbele. Tena wengine tuko nao humu kwenye mizunguko ya kipesa. Na wengine tuko nao humu kwenye mizunguko ya influencer. Lakini baadaye tukimpa kichogo huyo mtu hivi, kumbe hujui mabaya ndo anakupeleka mbali. Kwa hiyo Marioo pale yuko sehemu sahihi na akinyatokea chochote kibaya na kitazidi kuwa vizuri na mambo yake yataendelea kuwa mazuri.
Na nyota haibiwi.
Na nyota hizi kuibiwa, ataibiwaje nyota bwana? Jamani, hao waliotoka kwa huyo Diamond mbona wanaendelea na nyota zao? Sasa anaiba vipi nyota? Ngoja leo nikwambieni wanahabari. Ujue watu wanapendaga tu kuzungumza kutaka sifa kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana nasemaga mtandao ni mzuri afu baadaye unakutoa kwenye reli. Kuna wanamuziki wakubwa sasa hivi hapa tunao, wadogo zetu. Wote wametokea kwa yule. Sasa nyota kaiba vipi? Mbona wao wanaonekana na nyota, wana mamali, wana magari ya kifahari na wote wametokea kwa Diamond. Yes, ndio anawapa watu nyota. Yes, ndio anawapa watu nyota. Sasa hawa wanamuziki wote wadogo wadogo sasa hivi wamekuwa maarufu, matajiri wakubwa, mabilionea, nyota wote wametokea kwa Diamond.
Wala
Yeye ndo anawapa nyota vijana wake. Anawapenda waendelee mbele. Si hao ndugu zetu wako mbali sasa hivi. Wana magari ya kifahari, wana maisha mazuri. Wote wametokea kwa bingwa. Sasa kwa nini mnakuwa mnamcrush sana Diamond, mnamuongelea mabaya? Kwa nini mnaweka uchawi mbele kwa Diamond?
Tumclash. Sio sisi.
Kwa nini mnaweka uchawi mbele?
inavyosemekana kwamba
Sio sisi.
Acheni bwana, angalieni mazuri yake.
Ndio.
Miongoni mwa mtu anayeongeaga.
Kama angekuwa yeye anachukua nyota, wale wengine wa msingi waona wasingekuwa mafalume.
Mm.
Ah, hapa jua kali mnanichosha.
Uko sahihi Doto Magari.
Diamond kawatoa vipaji na wana maendeleo. Sasa leo mnasemaje anachukua nyota? Mbona kwa watu Fudenki hajachukua nyota? Yeye ndo anawapa watu nyota.
ndio.
Sawa? Yaani leo msiseme tena hivyo. Diamond ndo anawapa watu nyota, wabarikiwe.
Unahisi uendelee kuwa mfano wa kuigwa na hawa ambao wanamzungumzia kwa engo hiyo, labda ni hawampendi, labda mafanikio yake?
Sifa tu, hawampendi na chuki. Alafu hawamuwezi, yule ni bilionea. Huwezi kushindana na mtu mwenye hela. Yule ana hela na ndio maana amjibugi mtu Diamond. Diamond amjibu mtu yoyote, yeye anacheka. Na unapomsema vibaya ndo anazidi kuongeza miundombinu.
Lakini sasa hivi anajibu, alimjibu Mbosso.
Hawezi kumjibu mtu bwana, hiyo unaongea wewe, mimi sijawahi kuona. Angalau sijui kusoma, mimi sijawahi kuona.
Alimjibu Mbosso.
Hawezi kumjibu mtu.
Insta story.
Na kwa nini mumtaje Mbosso? Mbosso ana matatizo na mtu. Hapa tunamwongelea Diamond. Mnasema anaiba nyota. Wakati yeye ndo anawapa watu nyota. Wanatajirika, wanakuwa wafalme, wanamuziki wakubwa. Usimwongelee Mbosso, si acha kumsema mtu vibaya. Mbosso hana matatizo, mjukuu wangu, na mtu yote hana matatizo. Yaani mwanamuziki yote anaga matatizo. Sema nyinyi mashabiki ndio wabaya. Yaani leo nakufafanulieni, Diamond ndo anawapa nyota, watu wanaonekana. Kama watu Fudenke sasa hivi wana magari ya kifahari, wanaonekana, dunia inawatambua, na wakienda sehemu watu wanajaa, wametokea wapi?
Vipi hajampa Dogo Rema?
Doto, ni kweli kwamba sasa hivi
Hilo ndo lori yake. Wewe kidogo una akili. Wewe nauli nitakupa. Huyu
na ile collab ya Dogo Rema na Zuchu mpaka leo Doto bado ujue.
taratibu, na ndio maana nasema wote kidogo hapa ndo mmekuja kwenye akili. Sawa eh?
Ndio.
Wale watu ni wakubwa kimziki na kiufalme wa mziki.
Kwa hiyo tunaenda kiprocess. Nadhani taarifa wanazo na wenyewe ndo walisema, babu tunamtaka huyu mjukuu wako tufanye naye kitu. Basi wataniita. Hivi vitu havitaki uongo, sijui eti osi a.
Kuna
Siku ya kuitwa nyote mtakuja.
Si ndio Doto?
Bwana, yalilosema limetimia.
Doto, ni kweli kwamba Watanzania na mashabiki wanamchukulia Diamond poa kwa sababu wanaishi naye hapa hapa Bongo, yuko pale Mbezi Beach na nini, lakini kama angekuwa yuko nje watu wangemheshimu.
Ngoja nikwambie, huyu bwana huyu ana vita kweli na mkubwa huyu. Kwa nini una vita na mkubwa wewe?
Watu wanamchukulia poa sana Diamond kwa sababu yuko hapa hapa.
Sie poa, ndo maisha yenu mlivyo. Hata mimi unanichukulia poa, lakini nikienda sehemu mimi tayari ulimwengu unaniangalia kijiji. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida. Lakini yeye ndo mfalme wa muziki na yeye ndo alofanya vipaji vyote watu Fudenke mwajue. Yeye ndo kawatoa kwenye zizi lake. Kwa hiyo yule ni mkubwa tu. Na mnamuona hata kwenye mimi sitaki kuongea sana, utaona kama vile labda unajua mimi niko Wasafi Bet kampuni kubwa kabisa ya Wasafi, nimeajiriwa. Yule kanipa ajira. Kwa hiyo mjue kabisa siwezi kupangua neno lake lolote. Lazima nimwekee mazuri. Na ana mazuri kwa sababu watu Fudenke wametokea kwake. Sasa yeye si ndo ana mabaya, ana mabaya gani?
Kwa mabaya anayo lakini huwezi kusema.
Nyota ndo hapa yeye watu Fudenke. Waona watu Fudenke wanaimba wamekuwa mfalme. Sote wametokea kwa mdogo wangu Simba. Sasa ana mabaya, ana mabaya gani?
Sahihi kabisa. Eh.
Ha?
Yeye ndo anaongoza kwa kutoa vipaji ajira, yeye ndo anaongoza kwa kuwapa watu dunia maisha mazuri kwenye mziki.
Doto, turudi kwako sasa. Kwa sasa hivi hapa ulipo kama influencer kama unavyosemaga.
Eh.
Sasa hivi
Tunaanza maneno jamani. Sasa mimi babu nina nini? Kama maisha yangu mpaka leo nimepanga. Panga wewe bei. Panga wewe mdogo wangu tugawane, mimi nitakupa ganji.
ile 50,000 vile.
Sijui wewe panga wewe.
Ila koma zinaanzia mbili.
Eh.
Panga wewe.
Eh.
Kama unamuona babu ngoja nikwambie, kama unamuona babu anachukua dau dogo, nyinyi wenyewe mmekuja na noa zangu mmepanda.
Sifuri ngapi sifuri?
Sasa sijui jibu liko wapi.
Dau kubwa ni
Uzuri
Mmekuja na noa zangu.
hela nyingi.
Tuendelee.
eh.
Nyinyi mmekuja na gari zangu mmepanda. Sasa mnasemaje mimi nachukua kidogo? Kama zile noa mlizopanda ni 30 30.
Ah, yani dau lako sasa hivi. Dau lako kwa sasa hivi shilingi ngapi?
Mimi sina jibu la kusema. Hapa mmekuja na noa zangu. Kwa hiyo jibu mnalo. Kama dau dogo zile noa zisingekufikisheni hapa.
Eh. Doto Magari, Doto Magari wanasema matajiri zako wengi sana huwaga ni wanawake, yani wanapendaga the way ambavyo unapush
Na zina mafuta full tank. Ngoja nikwambie.
Wanasema unawafurahisha sana.
matangazo yao.
Ngoja nikwambie kina mama sasa hivi ndo wana fursa kwenye huu mzunguko wetu wa hela. Kina mama ndo wana fursa. Kwa hiyo kina mama wengi ndo wanafungua maofisi, migahawa, wanafungua bidhaa zao kwa maduka. Kwa hiyo wanatoa ajira na fursa. Kwa hiyo kina mama ndo wako kipaumbele.
Sasa
Nadhani hata nyie wanahabari mnaenda kufungua migahawa ya watu, mnaenda kufungua maduka ya watu kuzindua. Matajiri wengi ni wanawake, wanaume ni wachache.
sahihi. Sahihi.
Sio, mnielewa tu wa kweli.
Sahihi.
Hata nyie wanahabari, narudia tena, mnaenda kwenye mashughuli yote, ma interview, ma event, ni kina dada wanaanzisha. Wanaume ni wachache. Sio, mnielewa, wanaume wako busy na uongo. Dar es Salaam kuna uongo. Mama, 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 Dar es Salaam watu waongo.
Kama upi uongo?
Mama, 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 Dar es Salaam watu waongo. Ya, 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 ya.
Doto shaidanganya nini?
Ushadanganya nini?
Doto, mimi swali langu la mwisho kwako bwana.
Shaidanganya nini?
Dar es Salaam watu waongo.
Hebu tuambie kuna uongo hapa ilifanya.
Walikufanya nini?
Hasa watu wale wanaochomekea mkanda mpaka jioni hawautoi hapa.
Eh.
Mama, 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 pita kule.
Eh.
Ya.
Eh.
Dar es Salaam watu waongo.
Eh.
Eh bana.
Tena
Walifanya nini Doto?
Doto, swali langu la mwisho kwako. Kuna watu wengi sana wanatamani kumpata Doto Rema kwenye show. Natamani kujua dau la mwisho la kumtoa.
kawaida tu bwana, uweze kusema da, wewe ndio unipigia tukaongea. Mimi si meneja bwana. Wewe nitajie mshahara wako wa media yako.
Eh?
Bei gani?
Mimi natoa 150,000.
Uongo. Laki na nusu ungenunua bajaji. Bwana hivi kwanza Roja yupo? Roja yupo?
Sisi ndo mshikaji wako.
Bina kamloga Bina.
Roja yupo?
Bina.
Bina kamroga.
Bina kamloga?
Eh.
Kweli.
Eh.
Yule Roja Bina nishike mtu wa kwanza kunipeleka kwa mganga Chanika yule. Ndio tu anataka kuendelea mbele, mimi nikamwambia sitaki mambo hayo.
Bina, Bina wewe.
Yule Roja kiboko.
Bina, Bina.
Eh bwana.
Doto Magari kwenye movie tunakuona sasa hivi na hongera pia.
Eh.
Script zinasomeka vizuri na nini.
Kuna noma kule. Eh.
Doto Magari sio tu influencer, ni bongo movie pia.
Hivi kumbe kuigiza hapo ulikuwa unaweza eh?
Wajukuu zangu mna taniandama sana.
Eh.
Wewe huoni babu sasa hivi ndo wanazidi kuchangamsha jiji.
Eh.
Ndio.
Watu wengi kujua wanakuwa rafiki maisha. Sisi tuko ligi. Alafu mimi zile script nikitagiwa sirudii.
Script. Eh.
Nikipiga 6 minutes
One take.
Script. Script zinaitwa.
mambo ya kidunia. Nikipiga 1 taxi 1 minute.
Umeona maana ya usomi?
One take.
Umeona maana ya usomi Doto?
Ndio maana.
Kuna wasomi.
Doto.